Serikali ya kutaka kuyafunga maduka binafsi ya madawa yaliyoko pembezoni mwa hospitali za serikali nchini imepongezwa na baadhi ya wananchi wanaoitaka serikali kuharakisha utekelezaji wa mchakato huo kwa maelezo kwamba wamekuwa wakiumizwa hasa upande wa gharama zinazotozwa na maduka hayo. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, wananchi hao wamedai kuwa maduka hayo ya madawa ambayo yanamilikiwa na watu binafsi karibu na hospitali za serikali yamekuwa yakiuza dawa kwa bei ya juu, ambapo mwananchi wa kawaida anashindwa kuimudu na kujikuta kushindwa kupata tiba sahihi kwa vile hospitali nyingi za serikali hazina dawa.
Hivyo hapo unavyotuona sisi tuna mgonjwa wetu huko ndani, lakini dawa tunanunua hapa nje. Unaona eh? Sasa inavyoonyesha hii kwamba hawa wenye maduka hapa ni wale wale ambao waliokuwepo kule ndani. Unaelewa? Kwa sababu kila tunavyotoa vipimo pale nakwambia nenda kanunue duka hapo, duka liko nje hapo. Nenda kanunue dawa hapo nje.
Hilo swala hata mimi mwenyewe linaniumiza sana kwa sababu mimi mwenyewe nina mgonjwa na baada ya kumleta mgonjwa nimeambiwa nenda kwenye dirisha la dawa pale nje. Kwenda pale naambiwa hapa dawa hamna. Katika dawa zote hapo kuna dawa mbili nimepigwa tiki. Zingine nimeambiwa nimeelekeza nitoke nje ya geti kwenye maduka madawa kama, lakini baada ya kuja hapa nikakuta dawa bei ya ghali sana.
Wasiendelee kuruhusiwa kufanya biashara. Kazi kazi. Kama akitaka biashara aache kazi akafanye biashara. Wafanya biashara wasiingilie watu wa kazi, watendaji. Wajigawe hapo. Wafanya kazi wafanye kazi, wafanye biashara wafanye biashara.
Nao baadhi ya wamiliki na wauzaji wa dawa katika maduka binafsi yaliyoko pembezoni mwa hospitali hizo za serikali wamepinga hatua hiyo na kuiomba serikali kufanya utafiti wa kina wa kujiridhisha kabla ya kuchukua hatua.
Imebidi tulipokee tu kwa shingo upande, kwa sababu yaya maduka hayahusiani kabisa na madaktari wala na hao ndugu sio wa madaktari. Sisi ni wafanyabiashara tu. Tumeomba vibali, tumefuata prosesi zote. Umeona? Tuna vibali vyote na tumefungua pharmacy. Kwa sababu kama hospitali kuna dawa zote, hakuna sisi tusingekuwepo hapa.
Sio kweli, kwa sababu dawa zote za serikalini zinakuwa na nembo ya MSD. Na sisi hapa kama unavyotuona tuko kabisa karibu na hospitali ya serikali, kwamba hata wale wakaguzi ambao wanashughulika na mambo ya madawa ambao ni TFDA wanatukagua mara kwa mara. Na haiwezekani dawa ya MSD ni kwamba dawa ya serikali ionekane inauzwa katika private sector, kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu cha kwanza ambacho angetakiwa afanye ni kushughulikia wale wanaoiba dawa. Na wanaoiba dawa sio katika ngazi ya hii pharmacy anavyoona yeye. Wanaoiba dawa ni zile ngazi kubwa kule MSD. Dawa zinaibiwa kwenye ngazi kubwa, zinapelekwa kwenye maduka ya jumla.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.